Kama zilivyo nyumba za marais wastaafu zinatokana na matakwa ya kisheria. Sheria ya mafao ya viongozi wa kisiasa namba 3 ya mwaka 1999 na marekebisho yake ya mwaka 2005 yanaitaka serikali kuwajengea marais wastaafu nyumba. Na kwa bahati mbaya au nzuri, sheria hiyo ilianza mwaka 2005 na haikuwa retrospective. Kwa hivyo ilianza na rais aliyestaafu wakati huo, Mheshimiwa Hayati Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo baada ya sheria hiyo alijengewa nyumba ambayo ilikamilika mwaka 2007. Lakini baadaye serikali ikaona kwa nini isimjengee rais mstaafu wa awamu ya pili ambaye alikuwa hajajengewa nyumba na serikali aweze kujengewa. Kwa hiyo mwaka 2012 uamuzi ulifanyika, Rais Mwinyi ajengewe nyumba, na nyumba ikaanza kujengwa, lakini maendeleo hayakuwa mazuri. Ilipofika mwaka 2015, mkandarasi aliyekabidhiwa kujenga hii nyumba na mshauri mwelekezi wakawa wameondoka site kutokana na serikali kushindwa kutoa hela zilizotakiwa kujenga. Baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba nyumba hii tuijenge, tuikamilishe. Tukamtafuta yule mkandarasi aliyekuwa ametoka, akaja, lakini alikuja na gharama ya juu sana. Baadaye, kwa sababu Mheshimiwa Rais alielekeza tutumie wakandarasi wa umma, tulipata TBA na Suma JKT, wakapitia hiyo design na wakaja na gharama ambayo ilikuwa chini kwa bilioni 1.1 ya gharama ambayo yule mkandarasi alikuwa amedai. Kwa hivyo tukawapa hiyo kazi, wakaanza kujenga mwaka 2018. Na napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu alisisitiza kwamba kabla ya awamu hii haijaisha, ya awamu ya kwanza, Mzee Mwinyi lazima awe amepata nyumba. Na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametujalia kabla ya awamu hii haijaisha, kweli leo Mzee Mwinyi anakabidhiwa jengo lake rasmi. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutusimamia na kutusukuma tuweze kufanya hii kazi na kuikamilisha kwa wakati.
Na shukura kwa bahati mbaya ni kushukuru kwa Kiswahili. Kiswahili hatuna msamiati mrefu baada asante, lakini si ya kusema asante. Asante haitoshi, kwa hakuna jingine. Ridhika na asante. Nakushukuru sana, asante sana kwa kulimaliza jambo hili, kama vile ambavyo unamaliza yote yaliyobakia. Ajaye Dar es Salaam, ajaye Tanzania leo ataikuta nyingine kabisa, sio ile. Kwa hivyo nakushukuru Bwana. Kadhalika niwashukuru wajenzi na mkuu aliosimamia ujenzi huu. Mmefanya kazi nzuri, mmenijengea nyumba ambayo kwa ile kazi ya viatu iliyozungumzwa kule, nilinunua viatu nikaviheshimu kuvikanyaga.
Nikipeka begani. Na hii ni nyumba ambayo unafikiri labda lale hapa, nikienda huko ndani huko nitaivuruga, nitaiharibu. Nyumba nzuri sana, asanteni sana. Vijana, nakushukuruni sana.